Na mwanamke huyu atakikana apate haki yake, na serikali waingilie, wamtetee huyu mwanamke. Mimi nasema kwa uchungu, kama mwanamke mwenzangu amedhulumika sana.
Msilie mama, pole mamangu, pole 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 mama, pole mama.
Tunataka serikali iingilie, wamtetee, aipate haki yake inshallah taala.
Na Ijumaa hii inshallah.
Ndio Ijumaa hii.
Amina.
Na mimi naona ni kuwa mama amedhulumika na mwenye haki lazima apate haki yake.
Ndio, ndio.
Ni haki yake na mtu hafai kudhulumiwa kwenye nchi ambayo ina katiba, lazima ifuatiliziwe na mama apate haki yake inshallah.
Wallahi shukran sana ndugu yangu eh.
Naam.
Juma Karim eh.
Kwako pia inshallah.
Asante, Mungu akubariki.
Kwambie wewe ni mama na uchungu wa mama unaujua dadangu.
Kabisa.
Na we ni mjane, ni mjane.
Mjane.
Sasa huyu mjane wetu huyu Nur Jezan amedhulumika, amedhulumika.
Ndiyo.
Na tukisema amedhulumika kwa sababu ni mtu alikuwa na mume wake na watoto na starehe zao na nyumba zao na kila kitu.
Ndiyo.
Mume wake alikufa ghafla, na walikuwa ni siku ya kucelebrate siku zao miaka yalioana.
Wana, mashallah.
Mume ameingia ndani, amesema jipumzisha, akija jioni ataka kutoka na mke wake, mke afungua mlango, bwana ashafariki.
Shafariki.
Hiyo mwanzo ni kitu kikubwa hicho.
Kabisa.
Baada ya hapo mama huyu ameletewa madeni na bank na yuko kwenye eda, wakamshikia mali, akatoa mali, sijui akatoa go down, akatoa malori, akatoa nini, kachukuliwa.
Ndiyo.
Baada ya shatoka eda, bwana anzikwa, hayuko, yuko kaburini. Aambiwa mume wako alikuja kuchukua deni, akaonesha, si unasema umenisikia kwa Radio Rahma nikizungumza
Nasikia mimi manake huwa nafungua Radio Rahma.
eh? Sasa yule bwana anaambiwa alitukua deni.
Ndiyo.
Sasa mama na mtu ankufa.
Na mtu ankufa. Sasa mtu akifa atatukuaje deni? Si uwizi huo?
Ndio hilo. Pia yule mama hakushindana, akasema kama nimechukua deni na kama unafikiri mimi nina deni, basi mimi sina deni, na bwanangu alifariki, alitoka vipi?
Ndiyo.
Wakati wakaenda kotini. Koti yapelekwa ikirudishwa miaka 14 leo, koti yapandishwa ikirudishwa, yapandishwa ikirudishwa mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka juzi tarehe 2 wakaitwa pale kotini pale county pale ama jaji akaita mameneja wakaja wa benki, hawana kitu chochote cha kuthibitisha kuwa Mama Nur wanamdai, hakuna.
Ndiyo. Ndiyo. Wanamdai.
Wasema ati wametoa verbally. Verbally ni kitu ambao bila kuandikishana, kuaminiana. Kuna benki kakuamini na pesa zake eh?
Hakuna. Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu. Sasa mamangu, fikiria, wamemwambia hayo yote, sisi tukijua kaambiwa sasa tuwapa siku 7, hawakuleta vithibitisho vyovyote, tuwapa siku 7 mulete mkubwa wenu wa benki CEO aje.
Hakuna.
Badala ya kuleta huyo CEO tukamaliza hii kesi, wamekwenda kuihairisha kesi, wamepeleka, wametoa kwenye koti ile, wamepeleka High Court mpaka tarehe 16. Mpaka tarehe 16. Ushanifahamu? Sasa mimi nakuuliza mama, maoni yako ni yapi kama mama eh? Na wewe ni mjane, wajua habari ya ujane uko vipi?
Ndiyo. Ndiyo.
Nataka maoni yako mamangu, useme ni vipi na tuambie maonevu tulionayo na serikali ilipo.
Yaani kama hiyo waliofanya hao bank, ni hiyo ni dhulma kubwa tena sana. Dhulma hapa duniani mpaka kesho mrikiama. Wamemdhulumu sana huyu mwanamke, na mwanamke huyu atakikana apate haki yake, na serikali waingilie, wamtetee huyu mwanamke. Mimi nasema kwa uchungu, kama mwanamke mwenzangu amedhulumika sana.
Msilie mama, pole mamangu, pole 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 mama, pole mama.
Tunataka serikali iingilie, wamtetee, aipate haki yake inshallah taala.
Na Ijumaa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.